A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ikhwatul kiram. Khamsat asrar almawjudu fi lailatil qadr. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ninakuletea siri tano ambazo zinapatikana ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr unapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi la mwisho, kama alivyoelekeza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akasema tuitafute Lailatul Qadri ndani ya kumi la mwisho, lakini katika masiku yale ya witri. Hivyo ndugu zangu katika imani, siri hizi tano ni za kipekee yake na hazipatikani sehemu yoyote ile isipokuwa ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Kaa mkao wa kusikiliza mpaka mwisho ili uweze kupata faida hizi za siri hizi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri nambari 1, nuzulul malaikatu tilka laila ma'a ruhi wa huwa Jibril alayhi salam. Siri ya kwanza kabisa ndugu yangu ambayo inapatikana katika usiku huu wa Lailatul Qadr ni kushuka malaika kwa wingi sana. Siku hiyo ikiwa ni usiku wa Lailatul Qadr, huwa wanashuka malaika wengi sana, wanashuka ardhini kutoka mbinguni wakiwa pamoja na Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameshasema katika Qur'ani akasema, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, wanashuka malaika wakiwa pamoja na Jibril. Ruhu hapa amekusudiwa ni Jibril alayhi salam, ndiye anayekuwa kiongozi wa hawa malaika. Wanashuka malaika kwa wingi sana ardhini wakiwa pamoja na Jibril alayhi salam kwa idhini ya Mola wao. Hawashuki hivi hivi, bali wanashuka kwa idhini ya Mola wao. Na hawa malaika ndugu yangu, kwa faida wanashuka kwa ajili ya kuwatafuta wale watu wanaofanya ibada mbalimbali na kupeleka taarifa ama ripoti kwa Allah Jalla Jalalu, na watu wale hupata kusamehewa na Allah Tabaraka wa Taala. Hii ni siri ya kwanza, malaika wanashuka kwa wingi sana. Hakuna siku ambayo wanashuka malaika kwa wingi ardhini kama siku hii. Siri nambari 2, qismatul arzaqa, vigawanyo vya riziki vinafanyika ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadri. Tena vigawanyo hivi vya riziki vya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinafanyika ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadri vya mwaka mzima, vile vigawanyo vya riziki vya mwaka mzima. Bimaana tunamaanisha hapa kila mtu riziki yake ya mwaka mzima inapangwa katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, hapa min kulli amri, na kila kitu. Wanazuoni wengi wakasema kwamba hapa wanashuka hawa malaika pamoja na kila kitu, bimaana pamoja na qismatul arzaq, viumbe wote hapa wanapewa riziki zao za mwaka mzima katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kama ulikuwa hujui, riziki yako inagawanywa ya mwaka mzima katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Hiyo ni siri namba 2. Lakini siri nambari 3, ghufranu dhunubi, waja wa Mwenyezi Mungu wanasamehewa madhambi yao katika usiku huo wa Lailatul Qadr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema katika moja ya hadithi zake akasema kwamba man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayesimama kwa ajili ya Lailatul Qadr kwa imani na kutafuta radhi za Allah na kutafuta malipo kwa Allah tabaraka wa taala, hafanyi hivyo kwa ajili ya mtu yoyote ile, hafanyi kwa ajili ya riaa, hafanyi kwa ajili ya kujionyesha, hafanyi kwa ajili ya sum'a, hafanyi kwa ajili ya jambo lolote lile, kutafuta umaarufu, hapana, bali anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaitafuta Lailatul Qadr kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyo atasamehewa madhambi. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, ikiwa wewe unaitafuta Lailatul Qadr, unasimama visimamo vya ibada mbalimbali kufanya kwa ajili ili uipate hiyo Lailatul Qadri, basi tambua wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watasamehewa madhambi yao, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie pia tuwe ni miongoni mwa wale ambao watasamehewa madhambi yao. Hii ni siri nambari 3, ni kusamehewa madhambi ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadri, lakini ni kwa wale ambao watafanyaje? Watakutwa wanafanya ibada, wamesimama kwa ajili ya kufanya ibada, sio umelala nyumbani unategemea usamehewe madhambi. Hapana. Siri nambari 4, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Hiyo Lailatul Qadri, ndugu yangu pendwa mtazamaji, ni bora, ina ubora kuliko miezi 1000. Wanachuoni wakasema hii miezi 1000, bimaana mtu akiipata hiyo Lailatul Qadr anaandikiwa amefanya ibada miezi 1000, na miezi 1000 ya Allah tabaraka wa taala ikajumlishwa na wanazuoni wetu ikaonekana ni miaka 83 na zaidi ya ibada. Bimaana wewe ukiipata Lailatul Qadr, ukidiriki kuipata Lailatul Qadr, unaandikiwa thawabu za mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na ziada. Hii ni siri ambayo inapatikana ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, unaikosaje? Kwa mfano hii yaweza kuwa umri huo usifike, Yaweza kuwa umri huo wa miaka 83 usifike, lakini ukipata hiyo Lailatul Qadr unaandikiwa umefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na ziada. Hii ni siri ambayo inapatikana ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadr. Ama siri nambari 5, unzila fihi alquran. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ndiyo Qur'ani tukufu, mwongozo wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam wote, mwongozo wao umeteremshwa ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Hiyo pia ni siri ambayo kama ulikuwa hujui, basi ujue Qur'ani yetu hii, mwongozo wetu, imeteremshwa ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Lakini siri nambari 6 ambayo inapatikana ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadri, salamun hiya hatta matla'il fajr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikifika siku hiyo ya Lailatul Qadr ni amani, kunakuwa na utulivu, kunakuwa na amani mpaka kuchomoza alfajiri, kuanzia pale inapoanza baada salatul maghribi. Ikiwa siku hiyo, ikiwa usiku huo ni usiku wa Lailatul Qadri, basi kunakuwa na amani, kunakuwa na utulivu, kunakuwa na baraka tele, kunakuwa na rehma za Allah Jalla Jalalu mpaka inapochomoza alfajiri. Hizi ndio siri sita, afwan, siri sita. Nilisahau kidogo hapa wapendwa watazamaji, ni siri sita sio tano. Ni siri sita ambazo zinapatikana ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo hizi siri sita, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ndo zinapatikana ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Haitakiwi kuzikosa hizi, inatakiwa tuzipate. Zote hizi tuzipate kwa ajili ya kutengeneza akhira yetu. Tuipate Lailatul Qadri, tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate hiyo amani inayopatikana, tupate kila kitu ambacho kinahusiana na hii Lailatul Qadri, na kikubwa zaidi ni kupata msamaha wa Allah Jalla Jalalu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni miongoni mwa hao ambao wataidiriki kuipata Lailatul Qadr. Allahumma amin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.